Basi bana, ukweli wa mambo umefichuka mara baada ya watu wengi sana kutamani kufahamu kwamba Tanasha Donna yupo wapi na kwa nini kama yupo nyumbani kwa Simba, Simba mwenyewe amekuwa hataki kuliweka wazi hili hapa. Taarifa nyingine pia ambazo tulikuwa nazo, and of course pia mimi kujuzeni kupitia hapa hapa Hot Chamber, ni kwamba ilikuwa inadaiwa ama ilisemekana kwamba Tanasha bana eti yupo kwa hoteli, lakini hizo story tulisikia tu kwamba ilikuwa ni janja janja. Bana, ukweli wa mambo Tanasha yuko mjengoni. Imekuwaje kwaje hii hapa inaitwa Hot Chamber. So stay tuned, don't go anywhere. Ndio maana pia nimekujuzeni kupitia hapa hapa kwamba moja kati ya jambo ambalo mimi naamini kabisa Zari the Boss Lady analifahamu uzuri ni namna ambavyo Simba ukienda kumpelekea watoto kama kweli kuna kuwaga na upashaji wa hizo vipolo, yeye ndo anafahamu, kwa sababu Zari amefanya sana ili jambo la kupeleka watoto majumbani pale kwa Simba. Kama jamaa anakuwaga mstaarabu kweli, basi Zari anakuwa anafahamu. Kwa maana hii ni kwamba anaelewa sasa hivi kinachoendelea kwa Tanasha Donna. Sasa bana, da watu wanapekenyua makaburi mpaka sio poa yani. Nitakwambia imekuwaje mpaka Tanasha Donna ameonekana nyumbani kwa Simba pale. And of course pia sasa hivi unaweza kunitumia ujumbe wako tukaenda sawa pia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Wadau bana wanasema sasa Simba wanafeli wapi? Kwa nini usiongeze mtoto na Tanasha? Kwa sababu ukimtazama Tanasha bana wa leo sio wa jana. Ukimtazama Tanasha wa leo sio wa jana kabisa, ni tofauti tofauti, kwa sababu kipindi ambayo Simba anatoka na Tanasha hiyo mwanzo, ukimtazama na Tanasha sasa hivi bana, sasa hivi ni moto kweli kweli bana. Sasa itakuwa vizuri pia kwa hizi story ambazo tunazisikia kwamba jamaa huenda penzi likawa limerudi kwa kasi. Kwa hiyo Zuchu amekula za uso. Lakini natamani kidogo hapa wakati nakujuzeni kile ambacho kimetokea mpaka Tanasha Donna kafumwa vizuri tu nyumbani kwa Simba. Unaweza ukaniandikia pia wakurungwa wanangu kabisa. Ukimtazama Tanasha Donna hivi halafu tufanye wewe ndo mzazi mwenzako basi, halafu amekuletea familia hivi, naweza kanaje hivi ukawa na usalama basi bana, sio kesi. Bana, kuna picha hii ambayo ina trend sana kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ni picha ambayo imepigwa nyuma ya gari ya Diamond Platnumz, ambapo utaona kuna plate number imeandikwa Simba pembeni pale, lakini picha imepigwa nyuma ya hii gari. Huyu aliyopiga hii picha mpaka sasa hivi hajajulikana ni nani, na kama Diamond Platnumz atamfahamu basi nafikiri huyu jamaa nacho. Sisi tumeenjoy cause kimetufikia fresh kabisa, na lengo la mtu ambaye amepiga hii picha ilikuwa ni kutujulisha kwamba Tanasha Donna yupo pale nyumbani kwa Simba Diamond Platnumz. Oh, inoma sana. Ni nyuma ya Rolls Royce, ni nyuma ya Rolls Royce ya Diamond Platnumz ndio imepigiwa picha hii, lakini mbele unaona kuna mrembo ambaye anaonekana, na huyu tunaambiwa ni Tanasha Donna kwa sababu imepigwa kwa nyuma hivi, lakini kwa wengi ambao tunamfahamu Tanasha tunafahamu kabisa huyu ni yeye. Na kuna picha ambayo trend pia ilikuwa ina trend, Tanasha alikuwa ameiweka kwenye Instagram yake pale akiwa amevalia nguo hizi hizi ambazo zimeonekana kwenye hii picha. So Tanasha bana yupo mjengoni kwa Simba. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema huenda Tanasha akawa na mahusiano yake, hivyo basi anajaribu kidogo kuprotect protocol. Unajua bana, unakuwa na ule bebe ambaye anasema sawa, mpeleke mtoto kamwone babake, lakini mimi nakushauri sio kaniboa kabisa, sitaki kuona unaishi pale mjengoni. Sawa, kuweza kweli unafikaje fikaje alafu usifike mjengoni? Alafu tunamfahamu Simba pia, jamaa ambaye akikosa nyama anakula hata majani. Yani Simba tunafahamu kwamba kosa sana nyama na kula zako majani. Diamond Platnumz bana, mimi nimejikuta nafurahi tu kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Ikiwezekana bana, hebu atuletee mtoto bana, asitupotezee time. Inawezekana pia ikawa fresh ile kinoma noma. Bana, itakuwaje kwaje juu ya hizi story pia ambazo tunazisikia kwamba ili penzi kati ya T Donna pamoja na Platnumz Diamond eti limerudi kama zamani zamani zamani. Lakini pia tunajuzwa kwamba hii ndio sababu ambayo ilipelekea pia Diamond Platnumz kumwambia Zuchu, sasa mimi na sasa hivi bana ni kama mtu na kaka yake, unafahamu eh? Kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz kashamaliza jukumu lake kwa Zuhura mtoto wake na Bi Khadija, alafu anaendelea na life yake. Lakini Zuchu, baadhi ya comment wadau wanasema si tulikwambia sisi huyu Diamond hautaboi naye, huyu jamaa huwa anapita tu kama anaenda sehemu alafu anakuacha na stress yako. Oi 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 oi.
Basi bana, niandikie ujumbe, mimi na furaha zangu tu za kutosha, kwa sababu mimi nafikiria jamaa kama ataamua kutongezea mtoto itakuwa ni copyright nyingine ya maana tu kwa Simba. Kama ambavyo Tanasha Donna bana ametuletea kabwana Nasibu, tunamwona Diamond kabisa copyright. So hebu Simba angalia cha kufanya hapo, situangushe. Wadau wanasema hivyo bana. Mimi nimewakilisha kile ambacho kinazungumza na Watanzania wenyewe kupitia comment hapo down. Bana, mimi nikujuze tu kwamba yote niliyozungumza hapa ni kwa mujibu wa comment ambazo zipo kwenye kurasa za hii picha ambayo imevujishwa ikimuonesha Tanasha Donna kutoka nyumbani kwa Diamond Platnumz. Mjumbe hauawi.